Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Ulingo wa Ufafanuzi ndio kipindi kilichoko hewani wakati huu, na hii ni KAM Tanzania. Lengo hasa ni kuweza kuangalia yale ambayo tumejifunza kutoka kwa mwalimu wetu kuhusiana na asili ya mwanadamu iliyopotea, na je, kuna mahusiano yoyote na yale yanayoendelea katika jamii yetu. Na hapa nina mada ambayo inasema kuna mahusiano yoyote kati ya mwanadamu kupoteza asili yake na tatizo la afya ya akili. Pamoja nami niko na ndugu yangu hapa
Pastor Mo.
pamoja na
Mwalimu Kabenda Balete.
lengo ni kuweza kuchambua ili kuweza kufahamu, je, kuna mahusiano yoyote kati ya mwanadamu kupoteza asili yake na tatizo la afya ya akili?
Mm.
Tuanze na Pastor Mo.
Yes, kuna mahusiano makubwa sana kwa mwanadamu kupoteza asili yake na tatizo la afya ya akili. Kwa maana gani? Mwanadamu alipoumbwa, hata mwalimu wakati naangalia kipindi chake, wakati anafundisha, alisema kwamba mwanadamu aliumbwa perfect akiwa amekamilika, lakini baada ya anguko mwanadamu alipoteza ile perfection, akawa ana imperfection. Sasa nini ambacho kilitokea? Watu hawafahamu. Kilichomfanya mwanadamu awe perfect sio kuwa yeye ana uwezo mkubwa, isipokuwa ilikuwa ni package ya yeye pamoja na Mungu kwa pamoja. Yaani Mungu alikuwa pamoja na yeye wakati wote. Lakini later on, baada ya Mungu kuondoka, mwanadamu akabaki peke yake. Kuanzia hapo mwanadamu akaanza kuwa na tatizo la akili, akaanza kuwa na mental health, akaanza kuwa hana ufahamu wa namna gani aende, namna gani afanye, akaanza kuwa mharibifu wa mazingira yake yeye mwenyewe. Kwa kuna mazingira makubwa kutoka hapo sasa, kila mwanadamu ana tatizo la akili kama Yesu hajamtoa, hajamokoa, kama Yesu hajamsaidia. Mwanadamu anakuwa na afya mbovu ya akili, anakuwa na ugonjwa wa afya ya akili. Kuna mahusiano
Asante sana. Kwa inaonyesha wazi kwamba mwanadamu nje ya Kristo, swala la tatizo la afya ya akili haliepukiki.
haliepukiki. Haliepukiki. Kwa nini? Kwa nini haliepukiki? Moja, huwezi kujua kusudi la Mungu, utakuwa unafuata makusudi ya mazingira, hisia, yale ambayo unayaona unataka kufanya wakati huo, pia groups, watu wanaofanya nini. Huwezi kusikia kuna mahusiano na yule ambaye amekuleta, ambaye anakusudi na wewe wapi uende. Kwa hiyo
Injinia, hebu tuweze tufafanulie zaidi hapo, kwa sababu unatufundisha kwa habari ya asili ya mwanadamu iliyopotea.
Mm.
Asili ya mwanadamu iliyopotea. Lakini jamii ya leo inashuhudia changamoto kubwa sana za maisha. Watu wanadhulumiwa, ndoa zinapata changamoto.
Mm.
Kwa unaweza ukamwangalia mtu, unaweza kukutana na mtu barabarani anatembea, anaongea mwenyewe.
Mm.
Kwa hivi vyote ni viashiria vya kwamba changamoto ambazo anakabiliana nazo mwanadamu na maisha ambayo hakuyategemea kwamba angeweza kuishi katika maisha yenye mazingira haya, inaweza ikawa ndio hiyo asili yake iliyopotea inayopelekea awe na hizo changamoto za afya ya akili.
Mm. Kwanza turudi kwenye tatizo la afya ya akili. Ukiangalia tafasiri mbalimbali zinaonyesha kwamba tatizo la afya ya akili ni pale ambapo kuna kupitiliza kwenye tabia fulani fulani. Maana yake unapokuwa na hasira iliyopitiliza, unakuwa unashindwa kucontrol, unafanya maamuzi kwa bila kufikiri. Ukitokea tatizo fulani una lose control kabisa, unafanya maamuzi baadaye unajutia, unasema hivi mimi ndo nilifanya hivi. Basi ujue hapo na tatizo la afya ya akili. Sasa kama alivyosema Pastor Mo, na tulipokuwa tunajifunza sehemu hii ya asili ya mwanadamu iliyopotea, tulizungumza kuhusu maswali matano ambayo mwanadamu alikuwa ajiulize, na kati ya swali ni personal identity.
Yeah.
Jinsi mtu anavyotakiwa kujitawala. Na nikazungumza kwamba ulimwengu huu umekumbwa na kitu kinaitwa personal identity crisis, watu kushindwa kujitambua wao ni kina nani. Unakuta mtu ana tabia ambazo sio za kwake, ana mienendo ambayo sio ya kwake.
Mm.
Yaani kuna watu wanafanya matendo mpaka mwenyewe anajishtukia, kwa sababu dhambi ilianzisha tabia mpya ambayo haikuwa ni sehemu ya uumbaji wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zile tabia mpya ambazo ziko nje ya asili yako zinakuja kuvuruga social well-being yako, inaharibu saikolojia yako, inaharibu emotions zako, kwa sababu mwisho wa siku zinakutengenezea mienendo mingine.
Mm. Mm.
Kuna siku nilisema kwamba hasira sio sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Kwa hiyo unapokuwa hasira zinakuja alafu ukashindwa kuwa na mtu anayeweza kukusaidia kucontrol ile hasira ambayo sasa ni asili.
Mm. Japokuwa tumeruhusiwa angalau tuwe na hasira lakini kidogo.
Umeambiwa uwe na hasira ili usitende dhambi.
Okay, kwa hiyo
Sasa unapokuwa na hasira iliyopitiliza,
iliyopitiliza, najuaje sasa kwamba hichi kiwango sasa hii hasira imepitiliza, mimi nafahamuje?
mfano umekasirika unavunja vitu,
Eh?
umekasirika unachukua mtoto unamvuta masikio mpaka damu inatoka, alafu ukishaona hivyo ndio unashtuka, hii ndio nimefanya hivi. Unajua kuona watu amekasirika anachukua panga anamkata mke wake mkono, alafu baadaye anasema anatoroka.
Mm.
Sasa huyu ana mental health sasa
Na mental health manake hasira yake imevuka kiwango.
imevuka. Kwa hiyo Yesu kama alivyosema sasa Pastor Mo, anapokuja kwenye maisha ya mtu na akaingia ndani, anaanza kurekebisha hizo tabia na kukupa tabia nyingine ambazo kwa neno la Mungu nasema matunda ya Roho, ambayo ni kiasi, upendo, saburi, uvumilivu.
Okay. Mm. Ya roho. Mm.
Vitu hivi vinaanza kucontrol na kukurudisha kwenye asili yako, ambapo ukitukana unaona kawaida tu, kwa sababu ukiambiwa wewe mbwa, asili ulikotoka you're not a dog.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ni kawaida tu, wala hushtuki. Sasa huwezi ukafika kwenye kiwango hicho kama umepoteza identity yako, hujui ulikotoka na mwenendo wa maisha yako. Na kitu kingine ambacho sasa kinakuja kuleta tatizo kubwa kabisa
Mm.
ni pale ambapo sasa huyu mtu yale maswali matano ambayo niliyaelezea, haya maswali hawezi kuyajibu, na hasa hasa mtu anapoanza kuishi nje ya kusudi la Mungu, kwa sababu kazi ya dhambi ni kumuondoa mtu kwenye reli.
Mm. Okay.
Yaani kwamba wewe ulikuwa unaelekea Kigoma, dhambi ilipoingia ikakufanya uanze kuelekea Mtwara, alafu huko akili inasema unakaribia Kibondo. Ndio ndicho dhambi ilichofanya.
Okay, sawa. Naona hilo swala umelielezea, umeweza kuelezea kwa mapana, lakini kwenye swala la identity crisis ambayo umeigusia, yani mtu kutokujitambua, kitu ambacho ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Yani tunafanya vitu vingi, mtu anatamani afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki, nafanya hiki, na wakati mwingine anafanya kulingana na vile ambavyo amekuta jamii inamuongoza, fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki. Okay. Lakini sasa hivi tunashuhudia mabadiliko makubwa sana ya mtindo wa maisha na teknolojia. Je, yanaweza kuwa ni chanzo cha mtu kupoteza utambulisho na asili yake na kupelekea matatizo ya afya ya akili?
Vinachangia kwa sababu mwisho wa siku yote haya ni matunda tu ya anguko la mwanadamu, kwamba ile asili aliyokuwa nayo imepotea. Na kitu ambacho kinasababisha mambo yote haya, elimu pia inaweza ikachangia na mtindo wa maisha, kwa sababu mtu anapokuwa amekuwa bado mdogo, akakua katika mazingira tofauti tofauti, akaja kuwa mtu mzima, kuna maelezo alipewa kwamba ukifanya hiki ukafanya na hiki ukafanya na hiki utakuwa umefanikiwa.
Mm. Mm.
Halafu anafanya mambo hayo kwa muda mrefu, mwisho wa siku akifika kule walikomwambia anashangaa kwamba kumbe walinidanganya, hamna kitu. Mvurugano unaanza kwa sababu mlimuingizia maarifa ya muda mrefu, mkimwambia akishamaliza hapa amefanikiwa, anashangaa yote aliyoyapata ni sawa na bure.
Mm.
Mtu huyu anaanza kutapatapa na kufanya kila kitu kilichoko mbele yake ili angalau aweze kumudu maisha.
Mm.
Hiki kinaanza kuwa chanzo cha afya ya akili, kwa sababu unafanya vitu ambavyo viko nje na asili yako na uwezo wako, kwenye yale maswali tuliyozungumza.
Mm.
Na lakini mambo yote haya yanasababishwa na nini? Na kukosa kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Okay, Pastor Mo, unaweza ukawathibitishia watazamaji wetu kwamba mabadiliko ya kiteknolojia na mtindo wa maisha yanaweza yasiathiri uwezo wa mtu binafsi ambao anao, Yaani kama vile vipawa ambavyo mtu amepewa, vipaji, ambavyo vinaweza vikamsaidia kuwa ni mtu wa tofauti.
No.
Je, teknolojia inaweza ikaja kaondoa hicho kitu katika maisha ya mwanadamu?
Teknolojia haikuwa na lengo la kubadilisha tabia za watu. Teknolojia lengo lake kubwa ni kurahisisha watu waweze kufanya yale ambayo yanayaweza, ni vipawa, ni kazi na vitu vingine viweze kurahisika na kufanya kwa urahisi zaidi. Niseme hivi, kinachochangia, mimi sitaki kutoka kwenye kile ambacho nilianza kuzungumza awali.
Ndiyo, yeah.
Kinachochangia watu waweze kuingia kwenye tatizo la afya ya akili, kwamba wawe na mental health, ni watu kukosa mahusiano na Mungu, kukosa kweli ya Mungu.
Mm. Okay. Mm.
Ukishakosa hiyo, haya mambo yote utashindwa kuyamudu, unakosa self control.
Yep.
Mm.
Na ndio maana Paulo wakati anaishi anatuambia, anasema hivi, anasema nilitazama mambo yote nikayaona kama mavi.
Mm.
Kwa nini? Ndani ya Paulo kuna kweli ambayo ina nguvu kiasi cha kuona mambo yasiyofaa hayana maana kuliko kweli aliyonayo juu ya Kristo.
Okay.
Kwa hiyo unagundua kwamba haya mambo mengine yote unayoyaona, ukiona mtu anaangushwa na teknolojia au hivi vitu vingine vyote, ujue kwamba ndani yake anakosa msingi wa kweli ya Kristo, ambayo ndio kimsingi inamtakiwa kumjenga na kumpa uwezo wa ufahamu na jinsi ya kwenda katika usahihi.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Naam.
Nadhani mtazamaji wangu umeweza kusikia hapa kitu kinachozungumzwa hapa. Kimoja kikubwa ni kwamba kweli inayosababisha wewe uweze kuishi, unaishi kwa kutumia nini? Kweli ya neno la Mungu au kile unachokisikia kwenye jamii? Namna ambavyo unasikia mambo mbalimbali yanazungumzwa kuhusu maisha, unavyoyapokea ndivyo yanavyoweza kuchangia kuondoa au kubadilisha mfumo wako wa namna ambavyo unayachukulia mambo. Ndio kuna wakati mwingine unaweza ukapata changamoto na ile changamoto ikakupelekea kufanya maamuzi ambayo hata wewe mwenyewe ukikaa baadaye unasema kwa nini nilifanya hiki?
Yeah.
Na hapo ndipo tunapoanza kuongelea swala zima la tatizo la afya ya akili. Lakini sio tu hivyo, kumbuka kwamba unapopata tatizo la afya ya akili unawaathiri na watu wengine, sio wewe peke yako.
Mm.
Wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu, wewe ni mtoto wa mtu.
Mm. Mm.
Kwa wewe unapopata tatizo au wewe ni kiongozi, ujue na wale ambao unawahudumia wanakwenda kuathirika kwa ajili ya hiyo changamoto ambayo unaipitia.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani naweza nikaongezea jambo moja hapo
Ndio. Mm.
Mm.
kwamba kati ya vitu ambavyo ulimwengu umewadanganya wanadamu
Mm.
Mm.
ni kuwaaminisha kwamba wanaweza on their own, yaani hawahitaji msaada wa mtu yeyote wala kiumbe chochote.
Mm.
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 Na hii ni injili kubwa mno duniani na iko kwenye subconscious mind ya watu.
Mm.
Mm.
Unaweza bwana, we mwanaume,
Yeah.
Mhm.
we mwanaume, kaza.
Mm.
Sasa mwanadamu ana limiti ya kukaza na ana limiti ya kuweza.
Mm.
Yaani kuna sehemu, kwa sababu Biblia kama tulivyokuwa tunajifunza pale inazungumza, hata Yesu anasema pasipo mimi ninyi
Mm.
Hamwezi lolote.
hamwezi lolote.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo kuna sehemu mwanadamu anahitaji msaada,
Mm.
Mm.
sio kwa watu, kwa sababu watu ndio wameweka kwenye hiyo mesi. Wanadamu na mifumo ya ulimwengu huu ndio imempeleka akadumbukia kwenye shimo.
Mm.
Sasa kitendo cha kuambiwa kwamba wewe naposema kwamba hatuwezi lolote, sio kwamba hatuwezi kufanya mambo ya kwetu.
Mm.
Tunazungumza hatuwezi lolote katika yale tunayoyataka.
Mm.
Mm.
Ndio maana hata Paulo anasema unaweza mambo yote katika yeye anayetufanyaje, anatutia nguvu.
Anitutia nguvu.
Kwa sababu kuna sehemu wanadamu kifika unakosa majibu, ulimwengu wote unakuwa kama umekugeuka.
Yes. Mm.
Sasa unapofika kwenye hiyo stage, lazima urudi kwa author, mwandishi wako anasemaje kuhusu mambo unayoyapitia.
Mm.
Ukishapata majibu, roho yako na nafsi yako na moyo wako unaamka na kupata nguvu.
Mm.
Na ndio maana unaweza ukajikuta hauna kitu lakini una furaha, kwa
Mm.
Unafurahi, yes.
sababu chanzo chako kinakuhakikishia future yako,
Mm.
Mm.
sio unayoyaona. Na hapo ndio kuna tofauti ya imani
Mm.
Mm.
na matumaini.
Kabisa.
Mm.
Imani ni uhalisia wa asili yako unavyotakiwa kuwa,
Mm.
Mm.
lakini fact ni mambo ambayo yanakuzunguka na yanatokea wakati huo. Kwa hiyo unawezekana fact ni kama uhalisia wa mambo
Fact kwa Kiswahili maana yake tunasema hapo uhalisia ya kile kinachoonekana.
Mm.
kinachoonekana. Kwa mfano sasa hivi unaweza kukuta una hela, alafu mtu akwambia wewe maskini.
Mm. Mm.
Sasa anasema ni maskini kwa asili yako, we ulikotoka ni maskini, au kwa sababu una hela.
Kwa sababu anazungumza present time kwamba you don't have anything.
Kwa sababu una hela. You don't have money.
You don't have anything. Sasa hatudefine maisha hivyo.
Mm.
Imani imetuahidi kutoka kwa Mungu ya kwamba sisi Tumebarikiwa na baraka za rohoni kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na tukafanywa kuwa watakatifu na watu wasiokuwa na mawaa. Maana yake ukishajua hilo, hata ukiwa huna kitu sasa hivi utakuwa na furaha, kwa sababu unajua asili yako imekuhakikishia. Ni swala la wakati la kumanuva na kutambua nini watukufanye kwa ajili ya Mungu, ili mambo yote ambayo wanasema huna kitu yatimie. Kwa hiyo unapoishi kwa imani ni maana yake ni kwamba sio kuishi kwa imani, sio kuishi kwa kubahatisha.
Mm.
Kuishi kwa imani ni kuishi kwa uhalisia wa ulikotoka, kwamba wewe ni nani, unaweza kuwa nani katika taifa, katika dunia.
Mm. Mm.
Halafu yale yanayotokea ambayo hayaonekana bado yasikutishe, kwa sababu asili yako wewe inakuhakikishia mafanikio, sio vile ulivyo.
Mm.
Sasa mtu akishindwa kutambua hili anapata mental health,
Okay. Lakini tuweze tena kuangazia maoni ya wadau wanaotufuatilia kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Anasema huyu, kwa upande wangu naweza ndiyo, kwanza naweza identify asili ya mwanadamu kwa ajili ambazo ni Anasema huyu kwamba yeye anavyoona ni kwamba ni kweli inawezekana kuna mahusiano kati ya asili ya mwanadamu na tatizo la afya ya akili, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kutawala, lakini kuzaliana, lakini pia kuabudu, ambazo tunazipata katika kitabu cha Mwanzo pale mwanzoni kabisa. Kwa mwanadamu akiwa ana changamoto za afya ya akili, ana uwezo mkubwa wa kupoteza asili yake kwa situation ya kwanza kabisa inayomkumba kwa kushindwa kuhandle hisia zake, na hizo ana uwezo wa kupoteza kabisa asili yake ya uwezo wa kutawala na kuendelea. Yeye anasema anaitwa Israeli Danieli au Brother Israel. Nadhani anazidi kuzungukia pale pale, lakini kuna kitu hapa nimeona kidogo nimepata kuchanganya kwamba kipi kinatangulia?
Kwa
Kinachotangulia ni kupoteza asili au ni afya ya akili?
yani
kwamba afya ya akili inasababisha kupoteza asili, au asili kupoteza asili inaleteleza afya ya akili.
Asili au asili ndio kuna, yes,
kupoteza asili ndio kunasababisha upate tatizo la afya ya akili.
tatizo la afya ya akili. Na sio tatizo la afya ya akili likakupelekea upoteze asili.
Hapana,
Hapana.
Kwa sababu kuna watu wameokoka afu unakuta kwa kweli yani wana tatizo la afya ya akili.
unapotezaje ya Yes, wanakuwa contaminated. Kwa nini?
Okay.
Labda tuzungumzie, ndio tu nataka nizungumzie hilo.
Mm.
Kuna watu wameokoka lakini wana marasmus.
Mm.
Marasmus ndio nini?
Ni tulikuwa tunasoma biology kipindi kile, mimi lakini nakumbuka malnutrition sio wanaita.
Mm.
Unakuwa na kale katumbo fulani, kama unanenepa hivi, unajiona uko sawa, lakini miguu inakuwa imerudi nyuma, kama kashavu kamekuja, unakosa afya, vyakula virutubisho vinakuwa haviko vyote.
Mm. Wanaita kiriba tumbo. Mm.
Sasa mtu anaweza akawa ameokoka, akishaokoka huyu mtu analetwa kanisani, akiingia kanisani anaanza kufundishwa kwenda mbinguni, anatoka kufundishwa kwenda mbinguni, anaambiwa kwamba toa.
Mm. Mm.
Akimaliza kutoa anaambiwa kwamba tunatakiwa kuwa tuna maombi ya kuombea taifa, kuombea mvua. Amejaa huyu mtu maombi, amejaa maombi ya kuombea taifa, amejaa kutafuta pesa akaende kubeti, ampe Mungu hela ili Mungu ampatie hela.
Mm. Mm. Mungu aweze kumpatia tena.
Anafanya betting. Sijui nashangaa kwa sababu gani kuna hivi vitu betting na hawa watu sijui wameingilianaje.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna shida nyingine ambayo inakuwa kubwa sana kwa watu hawa.
Mm.
Nani anawafafanulia maandiko?
Yeah, that yes.
Nani anawafafanulia maandiko? Yule anayefafanuliwa, anayetengeneza chakula, nizungumze hivyo, anakipika lakini hakipiki katika utaratibu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ingredients za kuweka na muda wa kuivisha unakuwa ni si sahihi.
Tofauti.
Kwa hiyo hawa watoto wanaopokea wanapokea vyakula vinakuwa havijatosha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokoka, tunakuwa tumemchukua mgonjwa wa afya ya akili tunamleta hospitali, alafu manesi hawafanyi dozi ya kutosha, anabaki kuwa ni mgonjwa ila yuko kwenye usalama.
Mm. Okay. Kwa huyu asili yake amerudishiwa, lakini anaweza akawa na tatizo la afya.
Umenielewa vizuri? Amerudishiwa asili yake. Ana tatizo la afya ya akili kwa sababu huku ndani matibabu anapata kwa uchache sana. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta kwamba anakaa wodini kwa muda mrefu wakati anatakiwa kukaa kwa siku moja.
Okay.
Nadhani ndio maana Yesu alizungumza katika kitabu cha Yohana.
Mm.
Nadhani huo mstari tuliuzungumza wakati ninafundisha.
Mm.
Yesu anazungumza katika kile kitabu cha Yohana, nadhani sura ya 17 mstari wa 17. 17 17 nadhani.
17:17. Okay.
Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Mm. Kweli.
Kweli.
Hao ni wanafunzi ambao walishaamini Kristo na ufalme ni wa kwao,
Mm.
Yeah.
Mm.
lakini bado Yesu anasema watakase. Sio kwamba wana dhambi, a Ni kwa sababu kama alichokisema Pastor Mo
Okay.
Yeah.
kwamba mtu akiokoka alafu akaingia kanisani, kama nilivyofundisha kuhusu moyo, bado mtu anapokuwa ameokoka roho yake na roho wa Mungu vinarudishiwa mahusiano. Ndio maana Yesu anaitwa Mungu pamoja na
Yeah. Mungu Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Nasi.
Emanueli, Mungu pamoja
Pamoja
Pamoja nasi.
nasi.
nasi. Yeah.
Manake Yesu Kristo alipokufa akafufuka, Roho Mtakatifu alipata nafasi ya kurudi, yani Mungu akarudi kukaa ndani ya wanadamu.
Mm. Mm.
Na ndio maana Yesu anazungumza, ninakwenda kuwaandalia makao ili mimi nilipo na ninyi mwepo.
Mm. Mm.
Hakuwa anazungumzia kwenda mbinguni,
Ah.
Okay.
alikuwa anazungumza kwenda kutengeneza nafasi ambayo Mungu sasa ataruhusiwa kuingia ndani ya moyo wa
Mm.
Moyo wa
mwanadamu.
Mwanadamu.
Na akasema nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, sababu
mwanadamu.
Mm.
every human heart, kila moyo wa mwanadamu ni makao ya Mungu.
Mm. Mm.
Ukisoma vizuri katika Yohana sura ya 15 utaona hiyo picha. Sasa utakaso huu anaozungumzia Yesu, maanake ukiokoka ukaingia ndani ya ufalme wa Mungu, kinachofuata ni utakaso,
Mtakaso, kuondolewa hilo tatizo la afya za ya akili.
kuondolewa tatizo la kutokujitambua, kuondolewa mambo ambayo ulimwengu ulishaweka kutanguliza kwenye moyo wako
Kujitambua.
Mm.
ili ushindwe kuliamini neno
Mm.
Maana yale mambo yanakupa kutafsiri maisha tofauti na kweli ya neno la Mungu.
yale na kwa sababu tayari ushatengenezewa picha ya namna ya kuishi mpaka utakavyokufa ambayo iko kinyume na neno la Kristo. Ndio maana Yesu anaomba, anasema, Baba watakase hawa kwa ile
Mm. Kweli.
Kweli neno lako.
na kweli ni neno,
La, mm.
Yes.
kwa sababu neno la Kristo linaelezea uhalisia wa mwanadamu, ni nani, alitoka wapi, anatakiwa aishi namna gani.
Okay.
Kwa sababu kama nilivyosoma kwenye kitabu nadhani kilikuwa ni Waefeso, nadhani kwa sura ya 4 mstari wa 24, kwamba sisi tulikuwa na tunarudishiwa, tunavikwa utukufu kwa
Mm.
Utukufu tu asili ya Mungu.
sababu tulikuwa tuna asili ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa umeingia ndani ya ufalme wa Mungu, unachotakiwa kufanya ni kuanza kufundishwa namna gani neno la Mungu linazungumzia maisha, ili moyo haya yaliyotangulia kwenye moyo yaondolewe, uliishi neno la Kristo.
Mm.
Na hiki ndio kinaitwa baraka. Baraka sio vitu.
Mm.
Okay.
Itoa utabarikiwa, alafu baraka yenyewe ni vitu.
Mm.
Sasa namna kupata vitu ni kufanya kazi tu.
Mm.
Huwezi kuombea ukapata hela, huwezi kuombea ukakuwa na biashara kubwa, haiwezekani. Kwa sababu kuna watu wana biashara makubwa na wana hela na hawajawahi kumuomba Mungu.
Okay.
Wanaenda kuomba huko wanakojua wao, lakini wanafanya kazi.
Okay.
Huwezi kuomba umekaa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mtu anatakiwa fahamu kwamba baraka ambazo ni za kweli ni ile kumwamini Kristo. Baada ya kumwamini Kristo unatakiwa uanze kukitafuna kitabu, yani kulitafuna neno la Kristo liwe ni sehemu ya maisha.
Tuna neno. Yes.
Ndio maana Daudi alijua akasema, Bwana, nimeliweka neno moyoni mwangu nisije nikakufanyaje,
Yeah, yeah. Tena.
Kutenda dhambi.
nitakutenda dhambi, kwa sababu neno likishaingia ndani yako. Sasa huyo ni Daudi.
Mm.
Sisi tayari Roho Mtakatifu na Mungu anaishi
Ndani yako.
Ndani yetu.
ndani yetu, si unanielewa?
Yes.
Mm.
Na Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha tunaposoma maandiko tuelewe na tujue tunatakiwa tuishije. Kwa hiyo mtu asipoanza kujifunza neno la Mungu atakuwepo kanisani na ana mental health, kwa sababu atakuwa anatumia mifumo ya ulimwengu kuendesha maisha
Kuendesha maisha. Oh.
Mm.
badala ya kutumia mifumo ya neno la Kristo kuendesha maisha.
Mm.
Kuendesha maisha. Kwa manake ni kwamba ukitaka kutatua tatizo la afya ya akili, uwe umeokoka au hujaokoka.
Mm.
Kama hujaokoka, uokoke.
Yeah.
Ndiyo maana yake
Na kama umeokoka,
Mm.
liishi neno
Liishi neno.
uishi neno, yani uache kutumia mfumo wa duniani kuendesha maisha.
Mm.
Na ndio maana alikuwa anasema Yesu kwamba msifuatishe namna ya dunia
Mm. Ya
ya dunia hii.
hii.
dunia.
Kwa mfano, mafanikio, tafasiri ya ulimwengu huu.
Okay.
Mimi ni mtaalamu wa mambo ya biashara, sawa, na uchumi, sawa. Nimekaa darasani nimesoma.
Mm.
Okay.
Mafanikio ya dunia hii yanasababishwa na mtu kugundua tatizo lililoko kwenye jamii na
Mm. Mm.
Kulita.
kutengeneza solution ili watu wamlipe.
Mm. Mm.
Okay.
Hiyo ndo namna kupata mafanikio
Mm.
Mafanikio.
ya dunia hii.
Mm.
Lakini mafanikio ya tafasiri, tena hii tafasiri unayoitoa sio watu wengi wanaijua.
Yeah.
Mm.
Wengi wanawaambia bwana, ukifanya kazi sana
Hata wanadamu wenyewe.
Mm.
utafanikiwa, lakini watu wanafanya kazi wapati.
Mm.
Au nitafutie mchongo ambao una
Exactly.
Wanasema kwamba hard work.
yeah.
Hard work,
Hard work wakati wewe unachokizungumza ni smart work.
smart work.
Unatakiwa yeah.
Sasa hiyo ni tafasiri ya ulimwengu.
Mm.
Ila tukija kwenye tafasiri ya kimbingu, kwa sababu sisi tunaongoza, Biblia inasema enendeni kwa
Mm.
Roho.
Roho.
Kwa roho.
Tafasiri ya mtu kufanikiwa kwa mujibu wa neno la Mungu ni ku-identify calling yake in Christ.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani ukishagundua nini unatakiwa ufanye kwenye ufalme wa Mungu, that is your success.
Mm.
Mm.
Lakini tafasiri ya ulimwengu huu unawambia piga kazi, pata nyumba, weka mali nyingi, umefanikiwa.
Mm.
Lakini je, mali nyingi na vitu vinaenda kuathiri wapi? Vinaathiri mwili, haviathiri roho.
Mm.
Ndio maana mtu anaweza kawa na hela lakini hana amani, hana raha, kwa sababu Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Mm.
Okay.
Kwa nini aliongezea na furaha katika Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu kuna furaha inayoletwa na
Mm.
Inayoletwa na vitu.
vitu, lakini furaha hii huwa haifiki kwa mtu, kwa
Mm. Mm.
Mm.
sababu mtu ni roho, sio mwili.
Mtu ni roho.
Mm.
Furaha ya vitu inaishia kwa mwili, lakini furaha ya roho inaishia kwa mtu mwenyewe ambao ni roho.
Happiness. Yeah.
Sasa
Sasa furaha hii inatokana na wewe kuyafanya mapenzi ya baba yako ulikotoka.
mm.
Mm.
Ukishaweza kuyafanya hayo, haya mambo mengine yanajiseti. Kwa sababu gani?
Mm.
Unapokaa sehemu ambayo Mungu alikuitia, unakuwa bora katika ulimwengu huu, na watu watakutafuta, kwa sababu Mungu wito wake ni kwa ajili ya wanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Wito wa Kristo ni kwa ajili ya kutatua shida za watu,
Shida za watu.
Mm.
sio kwa ajili ya kwenda mbinguni.
Mm.
Mm.
Mungu anapokupa wito, anakupa uwe ni chachu
Mm. Mm.
Mm.
na msaada kwa wanadamu ili wamuone Mungu kupitia wewe.
Mm. Mm.
Sasa bahati mbaya injili siku hizi ambayo sio za siku hizi, by the way, ni misingi ya muda mrefu
Amen.
Mm.
ambao tuliletewa na wakoloni. Biblia haisemi hivyo,
Mm.
Okay.
lakini wakoloni walituletea mafundisho, wanatutamanisha sana kwenda mbinguni,
Mm.
Basi labda huenda na yayo nayo pia imechangia watu tumepata tatizo la afya ya akili.
ambao mwisho wa siku watu hawataki kumtumikia Mungu, wanatafuta vitu huku wanajiandaa kwenda mbinguni.
Vitu mm.
Yani
Mental health haiwezi ikaisha.
Yes.
unachozungumzia ni kwamba alichokisema hiyo elimu ya kikoloni very easy.
Mm. Mm.
Wakati nafanya utafiti fulani juu ya mambo ya dini, niligundua kwamba hicho anachokizungumza injinia kina usahihi kwa asilimia kubwa, kwamba wazungu walichokifanya wakati wanatuletea dini, walitaka kutufanya sisi tusio wazalishaji, tusifikiri kuhusu future, tubaki dormant, tukiwa tunamsubiri Mungu, tunasubiri kufa na tutengeneze utakatifu.
Mm. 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 Na changamoto za maisha ziko pale pale.
Changamoto za maisha ziko pale pale,
Ziko pale
Hatujui jinsi ya kuzitatua.
na wakati wote tulikuwa tunaambiwa kwamba tufurahie hizo changamoto. Yaani tukiziona hizo changamoto huku tukiwa na Yesu, yes, tububujike kwenye hizo changamoto.
pale. Dhiki haina budi kuja. Yeah.
Yaani usitafute, usitumie akili, usifanye kazi, usizalishe sana. Nakumbuka kipindi fulani na stories nyingi, kuna watu fulani walipewa maeneo. Sasa tunazungumza social.
Mm.
Wanaambiwa bana, hili eneo serikali inasema, hey, maeneo ya dini, nyinyi dini mtachukua hapa mpaka hapa. Dini moja walivyopewa akasema no, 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 sisi hatuwezi kuchukua hii nani yote.
La nini lote?
Haiwezekani. Na nini?
Mm.
Haka tu.
Kuna watu wakapewa, kuna watu walipewa meli. Kuna dini moja hapa hapa Tanzania tena ya Kipentekoste walipewa mpaka meli ya uvuvi.
Mm. Mm.
Wakasema sasa sisi meli ya uvuvi ya nini?
Wakati tunapaa kwenda mbinguni.
Sisi wakiangalia hivi wanaona wanakufa kesho.
Wakati tunaondoka.
Na Yesu anarudi.
Na Yesu anarudi. Kwa hiyo hiki kikasababisha sasa watu wakashindwa kufikiri kwamba wako duniani wakiwa tayari wanaishi katika ufalme wa Mungu na wana wajibu wa kuifanya dunia kuwa sehemu salama kupitia hilo neno la Mungu ili kuattract watu walio nje kuingia katika huo ufalme.
Mm. Mm.
Kwa sababu sisi ni watu ambao Mungu ametuhamisha kuingia katika pendo lake, kuingia katika ufalme wake.
Mm. Pendo lake, yes. Mm.
Lengo ni kwamba tunaishi katika ufalme wa Mungu, wakati huo huo tunaishi katika huu ufalme ambao sio wa kwetu.
Yeah.
Huku tunaishi kwa kusudi moja, kuyaonyesha mapenzi ya Mungu kwa watu wasiojua, kuonyesha uzuri wa Kristo na jinsi alivyofanya kwa ajili ya maisha ya watu, ili kuwavuta waingie kuja kwetu.
Mm. Yeah. Amen.
Umeniona?
Mm.
Kwa hiyo hili ndio tatizo kubwa ambalo sasa sisi tumeacha kufanya. Sasa hivi watu wakiingia yule wa Filipi 2, neno nalipenda sana. Wa Filipi anasema kila mtu asitafute faida yake, kila mtu na atafute faida ya wengine na ajali mambo ya wengine.
Yake mwenyewe. Ajali mambo ya wengine. Yes.
Sasa ukiangalia hata makanisani, angalia 85% to 90% ya watu wanaokwenda kupray, ukiwasikiliza kwa makini utasikia baba nione, baba ongelea, baba angalia, shida baba, ada baba,
Ubinafsi. Mm.
Sasa hiyo inaletaje mental health?
kodi ya nyumba.
Hiyo ya baba niangalie, niangalie, niangalie.
Maanake huyu mtu anakuwa hajajitambua.
Inaletaje mental health?
Yes.
Na kwa sababu anakuwa hajajitambua, maanake hajui yeye amekuja, yani hajui kwanza yeye amekuja kwa ajili ya nini hapa duniani.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa na ile ubinafsi.
Yes, yes.
Na kati kwa asili Mungu ana share upendo wake na watu.
Mm.
Kwa Mungu anatamani akuone ili uweze kuondoa tatizo la afya ya akili hapa duniani, namna ambavyo unatumia muda mwingi kuwajali na kuwahudumia wengine badala ya Ya kupambana kwa ajili ya kupata mambo yako wewe mwenyewe.
Mm.
Na ndio unakuta unapopambana kufanikisha mambo yako mwenyewe unachanganyikiwa wakati mwingine.
Yeah.
Kuna wakati mwingine unaona hupati vitu vinavyotakiwa kuvipata. Kumbe ili uvipate unatakiwa wahudumie watu wengine ili wewe sasa in turn Mungu aweze kukuhudumia.
Okay.
Yeah. Wakati unafanya maombi ya kusema Bwana njoo nione, manake unaanza unaamini kwamba hayuko na wewe, yuko mahali fulani, unampigia kelele akusikie ili akuone huko kwenye tatizo.
Hiyo nayo inaleta mental health.
Hiyo ni mental health tayari.
Na hasa ukizingatia kwamba watu wanaomba na hawapati.
Hey.
Na kitendo cha watu kuomba sana hawapati kinawasababishia pia wapate mental health.
Mental health.
Mental health.
Kwa sababu wanasema mbona Biblia inasema tukiomba tutapewa, mbona hatupewi?
Atupewe.
Ni kwa sababu Biblia hiyo hiyo imesema mnaomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe.
Tumie kwa tamaa zenu wenyewe. Asante sana hapo engineer, tutarudi. Naomba nisome maoni hapa ya kutoka kwa mda wetu. Anasema mtu aliyepoteza asili yake hatofautiani na gari iliyopotea njia. Hawezi kuishi kama anavyotaka, kwani asili yake itaendelea kumtaka arudi kwenye njia kuu, huku yeye akiwa hayuko tayari. Hii inaleta kuishi maisha ambayo hayampi raha, kwani ndani yake inabaki nafsi wazi. Kutokana na maelezo hayo, hawezi kuwa na utulivu akilini, na uhusiano uliopo ni pamoja na moja, inasababisha msongo wa akili, lakini mbili, inaleta hali ya hasira. Anaitwa Kevin Lucas.
Ameongea vitu vizito sana.
Yeah, unajua engineer, he's right.
Yeah, he's right, Lucas.
Ukienda kanisani, nilikuwa namsimulia kipindi fulani engineer katika testimony zangu kwake, nilimwambia mimi niliwahi kwenda kuomba mlimani one week, mvua zinanyesha kule, na mvua ilivyonyesha nilisikia raha, nikasema kwamba nimejipunish namna hii, Mungu atakuwa ameniona, ni kama sadaka. Umeona? Sasa nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, nikamwambia Bwana anione. Nimetoka mlimani, nimerudi nyumbani, mwenye nyumba akakaza. Akakaza na akasema unadharau. Yaani muda wote huo ndio umepotea. Wakati mimi nimeenda kumtafuta Bwana wa mabwana anione na amtulize yule.
Bwana.
Hivi Mungu ni mdhulumati kiasi gani awe unamuomba atulize watu wasiombe hela zao?
Watu ambao wewe umeshatumia chumba chake, unatakiwa ulipe.
Kwa hizo ni zama za ujinga.
Zama za ujinga. Sasa ni mental health. Nilikuwa naumwa kwa sababu nikashuka, nikafukuzwa kwenye nyumba, vitu vyote vikatolewa na vingine vikauzwa kwa sababu nilikuwa na deni la nyumba.
Hiyo ni hatari ya hatari sana.
I say, hii mada hatuwezi kumaliza.
Hatuwezi tukaimaliza hii mada engineer.
Nadhani tutaendelea session ya pili.
Yes, na kwa sababu somo la asili ya mwanadamu iliyopotea linaendelea.
Linaendelea. Yeah.
Kwa maana yake tutakuwa tuna mada kama hizi na tutakuwa tunapokuwa tunaomba maoni yenu pia jamani, tuweze kushiriki, tuweze kufahamu watu wanawaza nini huko kuhusiana na maisha. Tunaweza kumhakikishia nini kwamba mtazamaji wetu kwamba akirejea au akijitambua anaweza akarejea kwenye asili yake na iliyopotea na kutibu kabisa kwa sehemu kubwa tatizo la afya ya akili.
Yeah.
Neno moja Pastor Mo, nadhani baada ya kutamalizia engineer na tutakuwa tunafunga.
Anatibu kwa kadhalika. Roho naye hutusaidia kuomba kwa sababu hatujui kuomba.
Oh, yes.
Umeona? Wewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Kutamkika.
Kwa nini nazungumza hayo? Nafasi ya Mungu Kristo ikirudi kwenye maisha ya mtu, anachukua nafasi ya kukava matatizo na hali yako ya kutokuwa na uwezo. Maanake unakamilishwa na Kristo. Mtu akisharudi katika Mungu anatembea na wewe na asili yako inarudi na unakuwa mzima katika afya.
Amen, amen. Engineer, neno moja.
Mimi niseme tu kwamba kwa mtu ambaye hamjui Yesu, kwanza aingie ndani ya Kristo, awe ndani ya ufalme ili apate license ya kuweza kurejeshewa identity yake. Lakini ukishaingia ndani ya Kristo kuna kitu hatukufanya. Kwa wale ambao wako ndani ya Kristo na hawaoni matokeo na hawajajua wanatakiwa wafanye nini, wakae kujua wanatakiwa waishi kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya maisha yao. Maanake sio kwa ajili ya matumbo yetu, watoto wetu na familia zetu. Tunaishi kwa ajili ya Kristo. Paulo alifika sehemu akasema, sio mimi naishi bali ni Kristo. Maanake mapenzi ya Mungu ndani yetu ndiyo yaamue tuende wapi, tufanye biashara wapi, tuishi wapi. Yaani mapenzi ya Kristo yatakuelekeza, kwa sababu vision ulionayo ambayo inakuwa inaendeshwa na Mungu mwenyewe itakuelekeza nini ufanye na kwa wakati gani. Lakini la mwisho, angalizo, maombi mengi yasiyokuwa na matokeo yanaleta mental health. Ukiona unaomba sana halafu hujibiwi, maana yake kuna kitu hukifanyi sahihi, kwa sababu Mungu anasikia. Na maombi yanayosukumwa na mahitaji binafsi na uchoyo, maombi haya yatakuletea tu mental health. Mwisho wa siku utaonekana Mungu hajibu. Mungu huwa hajibu matakwa yako. Mungu anajibu matakwa yake yaliyoko ndani yako. Ubarikiwe.
Amen. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Niweze kumshukuru Injinia Kabenda Baleti aliyekuwa akitufundisha kwa habari ya asili ya mwanadamu iliyopotea, na bado somo linaendelea. Kwa hakikisha unaendelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo ni Instagram KAM Tanzania underscore, lakini pia Facebook na YouTube channel yetu. Lakini vile vile nilikuwa na Pastor Mlemba Moses. Pastor Mo.
Mlemba Mo, yes, Pastor Mo.
Okay, Pastor Mo. Asante sana kwa kuweza kushiriki nasi siku hii ya leo. Nadhani hadi wakati mwingine niwatakie utazamaji mwema na wa vipindi vinavyoendelea ndani ya KAM Tanzania.